I asked President William Ruto to forgive me, to defend. SHA, I could not afford, I could not help you to defend. If the deputy you have picked can defend theft and corruption, let him go ahead.
Wama.
So like Gachagua, when Gachagua alikuwa anasema amevamiwa na alikuwa specific, akasema the only person who can hire goons ni people wenye wako in power.
So goons. Ndio nakwambia. Unajua, it's good if you hear from the horse's mouth.
Yeah.
The horse itself said, the horse was in the government.
Yeah.
Now the horse is out. Anajua. So haisema Kenya ajui.
Wale goons wenye walikuwa wanapiga watu siku ya maandamano anawajua.
Wale hao anawajua.
Yeah.
He's got the information. So when the horse says, he knows. Because he was part of it. He knows it. So yes, he was part of the arrangement.
It was part of the arrangements, eh? Yeah.
He knows how they hire, he knows how they give orders, and he knows how they dispatch the goons.
Yeah.
Yeah, so labda aliona kuna mtu mwenye alituma mahali.
Na huyu
Akamwona ndio huyu. Ah, we bana, wewe si tulikuwa wewe, wacha bana.
jamaa. Eh?
Ninyi mmetuma watu.
So
Ninakumbuka time ya maandamano ile ya Rao, si kulikuwa na goons.
yeah, kulikuwa na goons.
Labda aliona sura moja yenye alituma pale.
Na kulikuwa na ule mwenye alikuwa anamwandama tu ile sana.
Yes, na ndio nakwambia whatever aman, kuna huyu mtu napenda DJ Afro Amigos. A man who lives by the sword dies by the sword.
Dies by the sword.
So
Gachagua alilive by the sword.
kikulacho na ni kunguni.
Nguoni mwako na si mwingine.
Na ni kunguni.
Sawa. Kwa hivyo Gachagua mtu mwenye alikuwa anakukula si mwingine, ni wewe mwenye ulisema tu.
Ni huyo huyo tu.
Si hatujasema ni nani, ni wewe ulisema, sio sisi.
Ni wewe ulisema.
Yeah. So please if wale watu wanasikiza hii show, tafadhali, sio sisi tumesema.
Ilisemekana, we have got the evidence.
Ilisemekana. Yeah. We report what happened.
Yes. So
Tukielekea kwa history ya 2027 as we tukimalizianga, si ndio? History ya 2027 tumeona hiyo Mtata, of course kumekuwa na viral clip yake na ule Karen Nyamu, Kinyamu.
Nya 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 nye nyi nyonyu.
Nyonyu.
Ama nyonyo.
Kinyanyu.
Kinyanyu, kinyonyo.
Sawa, anyway, kulikuwa na Okiya Omtatah, ali announce anataka kuvie for presidency. Then of course tunajua Arap Samoei atakuwa kwa race, tunajua hiyo ni automatic.
Hiyo ni obvious.
Then tunajua
Raila tunamrusha AU February.
Raila February tunamrusha AU, so tunajua yeye hayuko hapo, lakini tunajua atakuwa nyuma ya Samoei.
So ya Samoei. But unajua vitu zinaweza badilika.
Unaona?
Wewe unajua kigeugeu.
Then lakini no sababu nani alimuimba kigeugeu amenigeukia.
Kigeugeu. Kigeugeu. Raila amechukua Kalonzo. Wetangula walijua. Wetangula walijisaidia.
Eh?
Wetangula na Mudavadi walijiokoa.
Yeah. Yeah.
Walijua hapa kuna kigeugeu atatugeuka kwa barabara.
Then kuna hii inaitwaje? Kuna hii huyu this guy. Kuna of course anaitwa nani huyu? Maraga watu wanajaribu kumvuta vuta kwa siasa kama vai.
Pull.
Then kuna Matiang'i.
Nani Matiang'i.
Sawa, Matiang'i naye ni kama pia ameanza kupull stance. Ameanza kusema now this hii kitu mnanivutia, lakini right.
Mnanitaka hapa, nyinyi ndio mnanivuruta. Na itakuwa moto.
Then kuna huyu mtu mwingine. Kuna huyu, of course kuna huyu project ya serikali, ni project ya Raila of course.
Nani?
Huyu Morara ni project ya Raila.
Morara.
Unajua?
Alafu tunajua Gachagua venye ameimpeachiwa angekuwa lazima asukume kamutu.
Hata kuwa, lakini tunajua kuna huyu mtu maana huyu anaitwa nani huyu anaitwa nani huyu?
Ako kwa chama gani?
Hapo tu kwa UDA of course, anaitwa nani huyu? Siku hizi anaongea mbaya, siku hizi anaanika Ruto vile anafaa. Anamcharaza. Of course tunajua yeye pia anaweza ingia. Sudi sioni. Sudi atoke hapo.
Lakini obvious tunajua
Then kuna ile fununu yenye babu alipeana pale nje akisema kitaumana hapa mbele. Vote babu. Of course tunajua pia yeye anaweza kama yeye, si ndio?
Tunajua anaweza kuja kama yeye, kama vitu zijabadilika, kama reforms zenye anataka zijafanyika.
Yeah. So Unaonaje, like wacha tuanze na Okiya Omtatah. Unaona anaweza pata hii kitu ama anaweza kosa?
So acha tukue very realistic, eh.
Yeah.
Okiya Omtatah, as much as anaweza pata, lakini unajua activist kupata hii kitu ni ngumu. Juu akiingia pale atasahau mambo ya activism. So Omtatah hata saa hii tukuje tu, acha tukue real, tuongelee vitu real, eh.
Ni mzuri.
Omtatah ana nini, ana ile mvuto yenye like who knows Omtatah?
Maybe watu wa activists ndio wanamjua
Who? Au activist labda ndo namjua na watu wa kwao kaka, ni wapi anatoka wapi, na watu wa social justice, vitu kama na watu wa kwao.
na watu wa social justice. Yeah.
So hao ndio watu wenye wanajua Omtatah.
Yeah. Na media houses, eh?
Haya, na media house, na court of course.
Yeah. Na courts. The man with, oh, na hizo vitabu zake kubwa kubwa, tunamjua.
Exactly. Na kizungu mingi.
Kizungu mingi.
Haya, Omtatah hapo. Haya, anaitwa nani huyu mwingine umetaja?
So for me Omtatah, kindly just try, but usiweke roho yako sana hapo kwa sababu tutakudisappoint.
Omtatah tu try ndio upatie wale watu wa kuregister parties na candidates pesa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua pia wanahitaji pesa na hao wanapatanga after 5 years ndio wanapata ya
Now ndo anapata. Ni kama huyu msanii fulani wa ngoma ya siasa, seasonal artist.
seasonal artist.
Raila Tebe, Agwambo Tebe.
Swala huyo ako karibu kutoa ingine akiona sijui alishatolea Ruto, si unajua alishatoa ya UDA.
Kuna ingine inakuja.
Haya, huyu mwingine umetaja anaitwa nani?
Kuna Matiang'i.
Matiang'i. Matiang'i tunajua is very staunch, eh.
Yeah.
Akikuja vizuri anaweza sumbua mtu mahali.
Remember hii ni watu huko na ako na hasira?
Gen Z obviously watakuwa behind someone mwenye ako na nini.
Hapana. Yeah, Gen Z pia hawaja decide, lakini tutajua tu.
They are very strong. Hawaja decide bado. Haya, tuko na nani?
Tuko na Kalonzo Musyoka.
Umetaja nani? Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka.
Melon.
Huyu mtu najua anakuwa ako na history. Huyu ako na history.
But ashaikuwa DP.
Ndio nakwambia history. Si unajua history?
Yeah.
Alipita katikati yao shua.
Yaani sure.
Mnabishana huko akapita katikati yenu nyua.
Alikaa hivi akaona mawe inarushwa huku, risasi inarushwa huku, panga inapigwa pale.
Akaingia. Na huku hawa wanabishana. Acha mimi nipite hapa katikati. Akaingia katikati nyua na akakua.
Na akakua.
Si alikuwa. So wezi, you never know.
Alikuwa.
Anaweza amua pia apite katikati. Apite ushtuke haya.
Apasue katikati.
Ushtuke wakibishana bishana huku yeye ndiye amekuwa. So Kalonzo Musyoka na history yake ako na possibility.
So akona possibility ya ku, yeah.
Karua najua pia anaweza jaribu.
Karua pia, by the way, Karua pia alikuwa knocked out kwa court.
Lakini
Walikuwa wanasema sijui license yake ya practice law ime expire, so yeah, Uganda.
yeah, huko akienda kusumbua na nini Uganda.
So alitupwa nje ya court.
Of course aliachana na law akaingia politics. So alisahau kurenew.
Yeah.
So Karua tunampenda, hakuna kizungu mingi.
Do you think Kenya vile iko wanaweza allow Karua our lead?
No. Kalonzo. No. I don't think Karua na Kalonzo can venye na kulingana na vitu zime happen saa hii.
Yeah.
Tukikuwa tu ile realistic na hii movement yenye imekuwa, trust me, Karua, Kalonzo, hawa watu wenye Omtatah, hawa ni watu wenye already wako smeared na dirt.
Omtatah. Yeah.
Wanaweza finywa.
Wanaweza finya. Wako akifinya hapa huyu amezima.
Raila anajua button ya kufinya, eh. Anajua atakuja tu afinye hii button pa alafu nini. So
Yeah.
hata Matiang'i, acha nikwambie tu kitu. Hii mambo ya politics, hata babu, these people are just, but sasa you already know the winner of 2027.
We already know.
You already know.
Oh, of course, wacha nikwambie. Kitaumana.
Kitaumana, lakini you already know.
We know.
You know already the winner.
We know.
But kitaumana hiyo.
Na
So juu si unaona they are stalling mambo ya IEBC, wana stall sana, wanataka acha tufanye hii kitu ikibaki 3 months ama 5 months ama 6, venye Uhuru aliongeza, aliweka wakina nani, si aliweka the Chereras.
yeah. But yeah. Cherera. The Cherera 6. The Chereras.
Aliwacha anaitwa nani, Chebukati.
Chebucheta.
Chebukati ndiye alikuwa hapo CEO venye huyu mja Marjan.
The only one of Kipara. See? Yeah.
Marjan.
Marjan.
Wewe unajua unafikiria Marjan anafanya nini pale?
Si alikuwa part of the former team ama hakukuwa?
Yeah. Alikuwa
Si alikuwa? So ako pale kushikilia,
anashikilia.
anashikilia ile system computer, sawa.
Yeah.
Alafu ikibakia kitu ka 3-6 months hivi wanaleta watu wewe, wanachagua wewe, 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 wewe.
Yeah. Wako, they're busy appointing.
Sasa nyinyi kazi yenu ni hivi, nyinyi ni oversight, lakini hii kitu ni ya
Overseeing, oversight. Ya huyu.
So hiyo story tumemalizia hapo. Hatujui of course venye hatukujua ya 2020, 23 ama 22, hatukujua ya 2022.
Sijui vile kutaenda 2022. Yeah.
So tulijua hii kitu imechukuliwa na mtu fulani, alafu kidogo kidogo mambo ikaenda segemnege huko kando kando huko.
How Ruto mambo ikaenda vile ilienda.
Of course you cannot huwezi bishana na system.
Okay, mimi
Of course there is a system that is running.
right now there is a system, na hiyo system ishachenjiwa.
Huwezi bishana na hiyo system.
Na hiyo by the way huwezi bishana.
I'm telling you, huwezi bishana na serikali yenye inakaa, the sitting,
Like you have
especially when they are in their first term.
state machinery.
System yenye imebishwa tu ni moja ya US.
Ile nayo imevurugwa.
Hiyo ndio ilibishwa tu. Juu Trump aliingia first term akatolewa.
There is something that happened. Lewa na tena ka hata makara mtoto.
Biden ameingia first term ndio amerushwa, ameona huyu mtu ni mzee sana bana. Hata na huyu akatole. Haya, si Trump amerudi sasa. Yaani hauendi straight, hauendi one term, huendi one na two second term straight.
Trump. Yeah. Unaenda one, enda kula kidogo tena rudi.
Lazima unatoka, enda pumzika, kula pesa yenye umetengeneza alafu rudi.
Yeah.
Ndio tutakutrust.
I think Kenya inafaa kuwa inafika hapo. Inaweza kuwa kitu fiti sana. Lakini
Itafika maybe in like how many years?
in another vision ile 2030 inaweza make.
Haiwezi make 2030. Juu unaona hata Mungu nini time ya Noah.
Yeah.
Unajua kenye ilifanyika wakati wa Noah?
Mambo ile.
Alifagia. Alichagua watu wachache akafagia the rest. So after Noah sasa hapo ndio vitu ikajaribu kukua straight kidogo, lakini binadamu naye ni nani?
Alisafisha uchafu.
Alisafisha uchafu, lakini uchafu ikabaki bado.
Yeah.
Binadamu ni nani?
Wacha unaona kwa sasa kwa siasa yetu kuna uchafu inafaa kutolewa. Na hii uchafu inaanza na wale watu wote washaikuwa influenced na either Kenyatta's, Odingas, Moi. Hiyo uchafu yote inafaa kuwa inatoka. Then sasa ndo tubaki na a clean country.
Hiyo uchafu kutoka, ndugu yangu, ni ngumu. Unajua kwa nini ni ngumu? Wewe tunakujua, wewe ni mtu mwenye umeteseka huku. Hasa mtu kama Babu Owino, eh. Chukue for example mtu kama Babu Owino.
Amefungwa kwa zake.
Sasa hivi unaona hivi sawa, tunaona huyu jamaa huyu ndiye ako na nini heart of some of the people, si ndio? Alafu kidogo kidogo waone uko na hiyo popularity, ndugu yangu. What can money not buy? Pesa hizi nunua nini?
The only thing money cannot buy maybe ni uhai.
Hiyo tu.
Yeah.
But
Ile siku yako imefika,
vitu zingine pesa inanunua vizuri very very easily.
unatembea.
Yes, what can money not buy? So hata nitokeze mimi mwenyewe niseme hey, mimi ndio the mtu mwenye niko straight.
Hewa.
Unaona?
The truthful man.
The truthful man, the man of the people. Ndugu yangu, kuna pesa yenye utatajiwa,
But not Gachagua.
kuna pesa yenye utatajiwa na ndugu yangu utakaa ufikirie useme ama kuna vitu zenye utatajiwa utakaa ufikirie,
Naambiwa
watapiga kelele, watachoka, mimi acha nikule
V8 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 milioni 5 milioni 5
bilioni, hata si milioni, utaambiwa bilioni kadhaa, bilioni kadhaa, alafu uambiwe utapata nusu ya Mombasa port, hiyo ni ya uambiwe hii port ya dry port iko hapa Naivasha pia,
bilioni kadhaa hapo. Yeah. For 5 years. Yeah. Hii hata ukitaka nitakuzia hiyo.
hiyo utapatiwa, hiyo tutakupea, si tutakupea hii ni SGR, tukuwekee trains kaa tatu hivi,
Kuna hii kitu inakuanga imelala hii Wilson. Hiyo nitakupea hiyo.
hiyo nitakupea. Alafu tutaenda kuvuruga shule fulani huku kando, hiyo shule iko in the wrong land, wako na shamba kubwa watumii, tutaenda kuvuruga hiyo shule tukugawie hiyo mali.
Tukugawie shamba ya.
Wewe unaona aje?
Mimi naona
Alafu guess what, wewe unataka kuwa president, Na mtu anakuongelesha hata hajai kuwa na haja ya kukua na hiyo kuwa kwa hiyo hata hataki, hatamani, unaona?
ni deal. Hata hataki. Lakini anakuambia once umeingia pale, now there kuna 1 2 3 unafaa kufanya.
Anakuambia hizo hadi unashindwa. Hadi unashindwa. Kwani who runs? So ndio una realize kumbe there must be somebody who runs.
Yeah.
There must be somebody who runs.
You're just a puppet.
So lazima kuwe na mtu ana run. Hata ya US there are people that run it. Unaona? So there must be people that run it.
Yeah.
Wenye wakisema ni hivi, ni hata hivi vita iko Russia na Ukraine.
Ni hivi. There is someone.
I do not know. But there's someone who runs it.
There is someone. Na benefit mbaya.
Mbaya sana, anajienjoy. Zinaingia kuingia. So mtu mwenye hawezi nunuliwa na pesa obviously ni Mungu.
Just go. Na anakucharaza. Unaona vile anacharaza mtu wa kutenga.
Bila accordingly.
Anatenga kidogo atenge mpaka maisha yake.
Tena anapingwa sasa. Ataanza kutenga, aanze kutenga, atenge familia yake, alafu akishatenga ajitenge.
Atajitenga.
Alafu akijitenga agundue amepingwa tena. Wewe huwezi jitenga, tunakupinga kwa kujitenga. Rudi, acha kujitenga. So
So
yeah.
vile vitu zinaendelea country yetu ya vile sahi, the state of the nation vile iko sahi ni ati if you are wise you see things, but kama wewe si mtu uko wise, utaona tu vitu zinaenda vile ziko.
Yes.
Like right now kuna ukiongelea mambo na hii kushukisha vitu za chakula nini, then ukiongelea affordable housing, unajua hii story hata ya affordable housing kwanza ni kitu ilikuwa ili exist, ni kitu inafaa kukua tu hapo.
Okay.
Hata leo wewe ukitaka mortgage utaenda pale kwa one of the banks, they will give you one and then you will be paying that loan.
Unajua,
Unaona? So it's not something new.
so unaona, the funniest thing ni everything yenye unasikia yenye hata utasikia in the next hata 30 years
Yeah. Affordable.
ama hata yenye utasikia in the next 40 years. Can I tell you the funny thing? Ni vitu yenye ziliplaniwa time ya venye tulikuwa tushapata independence. Do you know?
Yani.
Fun fact. It's a very funny thing. That ni vitu zenye already zilikuwa zishaplani.
Yeah.
The only thing ni hatujui. Do you know hatujui?
Sijui ni gani.
So because hujui, mtu atakuja akwambie tunapanga kujenga nyumba milioni 100. Guess what?
It was there.
Ni kitu ilipangwa.
So wewe ndo mjinga.
Tunapanga kujenga barabara Mombasa.
Kitu ilipangwa.
Guess what? Ilikuwa already ishachorwa. Ni vitu zimechorwa. Hata
Ni only hata iko imefanywa at that time.
wako na map, wanajua hii barabara inafaa ipitie wapi. Wanajua, they know. They even have the plan ya venye wata clean Nairobi River.
Yeah.
Ni vitu yenye already ilikuwa ishaplaniwa. Ni kenye iko ni yes.
So kulikuwa na this senator Onyonka, unamjua Onyonka?
Care. Yeah. Huyu Mkisii fulani.
Mkisii, mtu alireplace Matiang'i.
Yeah.
So Onyonka amekuwa akipasha government of late, amekuwa akipasha government consistently. Like kwa Senate kulikuwa na this discussion after Ruto amesema Wakenya wako na tabia ya kupinga. So kulikuwa na hiyo mjadala. And I si get why wanafaa kuleta such a motion kwa floor ya kudiscuss.
Ya kupinga.
Now rais amesema Wakenya ni watu wa kupinga, wanapinga kila kitu. So now they go and discuss.
Yes, unajua parliament ushaona wamama mama mboga wamekaa, wamama watano wanapiga mshene na vitu wanaongea hazi make sense, like wamekaa like sasa ni juzi juzi nilikuwa na go through my TV channels, Nikafika KBC Channel 1, number 1 channel, Kenya Broadcasting Corporation.
Eh? Bora wameingia session. Kenya Broadcasting. Yeah.
Nikaona bunge. Sasa vitu walikuwa na discuss pale, my friend.
Discuss vitu zingine.
Nikashindwa, what are these people discussing?
Haiko related na any well-being ya common mwananchi.
Haiko related na anything yenye ina kuhusu mwananchi. So like sasa ukisikia wana discuss venye Ruto alisimama juu ya gari akasema watu wanampinga.
Yeah.
So how does that concern bei ya unga?
And this how
How does that concern nini venye watu wanapata kazi? How does that concern? Inahusu aje clean nini environment?
And that's why Onyonka alisimama akisema, aka call those people fools.
They are fools, all of them.
Kwa sababu hauwezi kuwa una discuss, badala ya kudiscuss vitu na make sense, wewe una discuss vitu zingine za ujinga.
In fact, unajua, acha nikwambie kitu, unaona parliament, eh? Ni acha niseme ni mahali penye watu wanaenda kupass time. Hawana kazi ya kufanya. Unaona? Like sijui kama uliona venye walikuwa na mbio ya kutoa Gachagua. Unajua kwa nini?
Hawakuwa na kitu ya kufanya.
Hawana kitu ya kufanya, my friend.
Wangekuwa na motions za kudiscuss za kusaidia common mwananchi, hata hiyo ya Gachagua ingekuwa the last one.
Wangekuwa na vitu za hawakuwa na spend hizo time mingi. Mtu unapata amekaa huko kuanzia asubuhi, aende akunywe chai, pesa ya nani?
Mwananchi.
Akitoka hapo achukue gari, pesa ya nani?
Tax ya, in fact,
Aende azunguke aranderande hivi, aingie sijui aende akunywe chai wapi, arudi tena.
pesa ya mwananchi.
Like
There is this statement yenye one Sifuna alimake akisema kuna hii kadi yenye wao hupewa ya expenditure yao tu, like each senator nani wako na alikuwa surprised ako na 300, ako na 500,000 ya kuspend.
we know, yeah.
Then akasema ye hata akitumia the whole year hata atafikisha hata nusu. So alikuwa anauliza mbona waeke hiyo pesa mingi hapo, si watoe ingine waeke wa supplement nao budget. Then hiyo story ya kuja ikanyamaziwa. From hapo hatujaisikia hiyo pesa kama ilitolewa ama haikutolewa.
So
The question ni hao watu wenye wanajifanya wanatetea sana common mwananchi, unafikiria pia wanatupima?
hata si story na kufikiria, ni wanatupima. Like the funny thing ni hiyo pesa obviously hata tuseme wewe hapa penye huko ukuwe na hiyo kadi
Ni pesa ya mwananchi. Ni kusele.
ni expenditure. Let's say uko na gari, eh?
Ni kusele.
Wacha nikwambie, uko na gari umepatiwa na nani?
Uko na gari.
Na serikali.
Serikali.
Serikali ndio inaifuel pesa ya mwananchi, alafu ukapatiwa tena an extra card ya 500,000. Uko na house allowance already. Sasa hii kadi inakusaidia na kazi gani?
Ndugu yangu. That's why kuna huyu mtu, huyu MP fulani
Imagine hata familia yako kukula, hata kukula
anakana nywele kaa yangu. Wamelipiwa na serikali.
unalipwa mshahara ya free excess, uko na card expenditure ya nini, so does not make sense.
That's why huyu Salasya anashindaga
Amecheka, ametwanga lock hapo,
amepiga lock ala 24 hours. Yeye ucheka tu.
ametoa lock.
Uliniambia, yaani unashindwa Salasya shida yake ya kuoga nini? Daily ako club daily.
Ako na kadi, ako na kadi ndugu yangu, ako na kadi inamwagika,
Ako na kadi, akifanya tu hivi pesa inamwagika, ile yenye Ruto alikuwa anasema. Unafinya hivi inatoka pesa.
unafinya kompyuta. Sasa hao wafinyi wanaenda kukaa parliament wakifanya nothing.
Wanapiga mshene.
Mshene
Alafu story inakuwa hivi.
na mababa za watu na mama za watu wamekaa wanapiga mshene.
Wamevaa masuti.
Kizungu ndio mingi, kizungu. Ati may as many as are of the opinion say aye, alafu may as many as the opinion say nay, the ayes have it.
So ai.
Hata the nays hata nays hawajasema.
Ai, hata nei hajasema nei.
Imagine, I can imagine, nilishtuka.
Ota asharuka.
Okay, may as many as of the opinion say aye.
I have it.
Anasema pole pole, ana haraka. May as many as are of the opinion say aye. Haya, may as many as are of the opinion say nay, the ayes have it.
Ai. Le,
Hatuna shida kwani kumeenda. Imagine the nays ndio wengi.
Mimi nadhani hiyo time inakuwa huyo mtu wangu wa ota anakuwa ameambiwa wewe masani ya chai.
Kuna thermos iko hapa, kuna flask iko hapa juu inapoa.
Anakimbiza hiyo kitu. Iko lazima inapoa.
Lazima aseme mambo haraka.
Itakuwa bana. So hivyo ndio kunaendaga.
Anyway guys, imekuwa a very awesome engagement of course. Kama umeget kitu nilikuambia hapo hivi, tunakama kujibamba, hatuko hapa hivi kuwa serious sana. Remember Kenya hatukwangi serious sana. Tukiwa serious tutakuwa na stress za Ruto. Hata Ruto hayuko serious. So tunajibamba, lakini take whatever we are saying
Hata watu kwa matanga hawako serious.
in consideration. Unaona? Yeah.
Imagine watu kwa matanga wako serious.
Ukitaka kujua kitu inafanyikana kwa matanga, kaa kwa backbench. Usikae pale place yenye familia iko.
Hawakuwagi serious. Ai.
Mtu analia na hata jua analilia.
Ai bana, umeniacha bana.
Ukumbuki tulikuwa pamoja. Baadaye ona ametaja amesema ni vile wamekula pamoja, vile wamesherehekea club, alafu anaambia wewe ni mtu hii bwana, mtu umesherehekea lini?
Umeangalia haya ndio nashtuka. Oh, haya. Oh, mimi nilikuwa nadhani ni ule. Sasa tuko mahali gani tulikuwa tunapeleka.
Alikuwa
Kulikuwa kuna one of the ladies alikuwa one of my best friend. Alikuwa anasema hao walikuwa na kwa hired kwenda kulia kwa matanga.
anapewa so mbili.
Hata sasa hivi bado wako.
Lakini guys, hiyo episode nakuja kuwaletea, hiyo itakuwa tu just a very interactive episode. Tutakuwa tunaongelea hizi vitu fun. Sawa? So remember, leveling the ground, we are here to correct whatever ina happen kwa political class yetu. Sawa?